Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana ameweza mpaka kutoa machozi akimlilia Paula.
Yep. Ameumia sana.
Eh?
Ameguswa na kitu ambacho au maisha ambayo anayaona kwa mtoto Paula, mtoto ambaye bado ana miaka 19 akatimiza jana, kwa ana miaka 19 na siku moja, lakini anafanya mambo ya kikubwa, alafu Mwijaku anakuambia mbele ya mamake, mbele ya watu wanakumbatiana, yani kile kitu kimemuuma sana, kimeweza kumgusa, akasema kwamba hapana, hii sio haki.
Wanakumbatiana. Lakini Kajala anasema tusimfuatilie.
Ya, msimfuatie maisha yake. Kila mtu mwache, na kila mtu na maisha yake, mwache kila mtu apambane na hali yake. Lakini sio vizuri. Unajua ukiwa ukitumia kwamba ya kwamba hunirishi, hunifanya nini, kumbuka sio vizuri. Ndio maana inafikiaga hatua kuna baadhi ya uongozi ule wa chini, ukionekana mtu fulani unajeuri kwenye mtaa wako, usiku ukipata matatizo hata umeondokewa na mtoto wako au ni nini, huwa wanakuacha, wanakususia. Wanachokufanyia, wanakuja pale kwako kama unafiki fulani. Sasa jamani, inabidi sasa tuelekee malaloni, tutoe mwili, wanasambaa ndani nyumbani, unabakizwa wewe na ndugu zako. Na kumbuke ndugu hawatakuwa na nguvu ya kuweza kukusaidia kwenye tatizo kama hilo. Kwa hiyo usiete ujasiri, usiete ujeuri kwa watu wanaokuzunguka kwenye jamii.
Una maana gani kwa Kajala?
Kwa hiyo inatakiwa sometimes wasikilize. Usione kama sio wakija kuachia kwenye tatizo kubwa kabisa, ifikia tatizo kubwa inatakiwa uombe msaada kwa jamii, kwambia wewe unasemaga uko hivi na hivi.
Unajua pia hawa watu mastaa kama Kajala alileta matatizo yake kwenye Instagram.
Yep. Yeah.
Kwa lazima wana Instagram wakajua, aha, kumbe huyu ni mwanafamilia wetu, tunamshauri kwenye mambo tofauti tofauti.
Kwa inabidi sasa tumsaidie. Yeah. Kwa hiyo sometimes inabidi asingekuwa na wajibu, angekuwa tu anakaa kimya. Ni vizuri pia kukaa kimya. Wanasema kwamba sometimes kimya nao ni jibu. Ukijifanya unawajibu watu ambao wanajua mambo mengi, ipo siku anakuja kutokea puani, unaona? Kwa hiyo yeye kwa anaongea kwamba anaonyesha ujeuri fulani kwamba mimi kwani shilingi ngapi mnanilisha? Sio vizuri.
Sasa Mwijaku ameweza kuongea hivi.
Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo. Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi. Na
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama, ananegua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia. Tuombe, tunakosea. Kajala kwa jana.
Mwijaku huyo.
Kama mzazi mwenye mtoto wa kike ameweza kuguswa kwa sema kwamba yani yeye sio kwamba analia, analilia kizazi chake. Ndio maana hata kipindi kwa wale Wakristo ambao kipindi Yesu anateswa, akasema msinililie mimi, lilieni watoto wenu na nyie pia mjililie. Yaani yeye Mwijaku analilia mtoto wake na yeye ni wa kike, huenda one day atakuja kuwa kama huyu. Maanake nikifeli kwenye malezi au one day mimi sipo, huenda mwanangu anaweza akawa na malezi, akawa haja kuishi kama maisha ya Paula, kwa anaumia kama mzazi. Kwa hiyo yani wamemchukulia Paula kama mtoto wake. Ndio maana akafikia mwanaume mzima anaangusha chozi. Ogopa sana. Ukisikia mwanaume analia, jua kuna jambo.
Kwa hiyo sasa Mwijaku amelia kinafiki au kweli?
Amelia anamaanisha yani ameguswa kama mzazi, kama nilivyosema kwamba ameguswa kama mzazi. Ndio maana hata kipindi kile baada ya kuonekana zile video kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao, zikaonekana I love you daddy. Paula anamwambia Rayvanny, watu walisimama wakasema kwamba jamani, Rayvanny mwalimu mtoto mdogo, bado ni mwanafunzi. Watu wakauvaa kwamba mtoto bado ni mwanafunzi, kashawishika na jina la nani? La Rayvanny. Unajua hakuna mwanafunzi yoyote ambaye yuko sekondari akafika Rayvanny akasema nakutaka wewe, akasema hapana. Wakachukulia kwamba hivi Kwa sababu Rayvanny ana jina kubwa, kamfuata yule mtoto akamshawishi, na mtoto akasema ya takataji msanii, utamkataa msanii. Kwa hiyo sema akawa amejiingiza, watu wakawa wameumia, wakaanza kumlaumu Rayvanny.
Mpaka Kajala sasa ndo akaleta ujumbe kwamba kumbe wana Instagram wananisupport,
Akaleta ujumbe kumlaumu Hamisa, Hamisa ndo wananisapoti vitu kama vile. Kwa maana yake watu akaja kuonekana Hamisa kumbe ndo alipeleka mwanafunzi wa watu, anaenda anampeleka kwa wanaume. Kwa hiyo Hamisa ni kuhadi mkubwa sana ambaye anachukua watoto wadogo, wakamlaumu Hamisa.
mpaka Mange Kimambi akamchukia
Na akamchukia akasema kuanzia sasa mimi sitaki maelewano na huyu mtu tena, kwa sababu anapeleka mtoto mdogo kama yule. Sasa walipokuja tena kuona mtoto anaanza naye anakuja kuonyesha makucha kwamba mimi niko hivi, kwa hiyo nyie mniache kabisa, ni msinifuatilie maisha yangu.
na mama anasupport.
Na mama anasupport watu kama kina Mwijaku, sio kina Mwijaku, sisi wanaume ambao tunajali watoto, yani tunaangalia watoto wetu
Lakini Kajala ni mkubwa. Yaani nyie mnaongea sana lakini no, na Paula ni mkubwa.
mkubwa miaka 19.
Mkubwa sana.
Kwa umri huo sasa unajua, useme tu ni kwamba sawa watu wanafanya hayo mambo sawa, ni wengi miaka 15, 16, 17, kuna watoto.
Mama yake mwenyewe alimzaa Paula na miaka 17.
Kwa maana yake hata kama sasa yale unajua kwa kizazi hiki unajua kuna watu ambao niweza kumuona Kalima Story anaweza kusema kwamba Paula mimi nimeweza kumuona bado mdogo sana. Wanaenda mama kwenye birthday wanampelekea vikeki shuleni kwao bado mdogo, sekondari kule wanampelekea. Sasa leo hii mtoto ambaye amekuwa hivi namuona, alafu leo anaanza kudate na watu, yani bado na, yani muda wake wa kwanza kudate na mastaa kama hao bado
Yaani sijui unanielewa. Paula ni mkubwa na miaka 19.
19.
Mama yake alimzaa na miaka 17.
Sasa
Elezea hapo hiyo scenario hiyo.
yes ni kuwahi tu, yani unajua sometimes yale maisha ya zamani tofauti na sasa hivi.
Amna kashakuwa. Paula yuko vizuri.
Bado unamtetea ndugu yangu.
Paula yuko vizuri. Miaka 19?
Bado mdogo wewe.
Kubwa mno.
Na inatakiwa kwanza tuangalie future mbele ya mtoto itakuwaje. Kuna maisha baada ya kuolewa, kuna maisha baada ya Rayvanny kuwa amejikataa akasema kwamba mimi sasa hivi nataka ni deal na muziki tu, sitaki mambo ya mapenzi kwa sababu nimeshaona ni mpasua kichwa, mtoto yule ataenda wapi? Hana future nyingine ya kuweza kusema kwamba itamuokoa, taigamia, tasimamia sehemu fulani. Watu sasa watu wanakuambia mamake kwa sababu ya inaonekana mamake anapewa vivela vidogo vidogo na Rayvanny, ndio maana mpaka ameweza kuagiza msosi, mama niletee chakula, mama mkwe akafuata chakula.
Hawezi kujua mama yake amejipanga kiasi gani?
Kwa manake mama yeye mwenyewe kuna kitu chochote anachokipata kutoka kwa Rayvanny, ndio maana anatumwa mpaka na mkwe wake, mama niletee maji ya kunywa, mama pilipili imezidi, mama hem punguza pilipili humu. Unajua zile kwa mambo ndio maana akina Mwijaku kama wasemaji wa Insta, unajua kama DC msemaji wa Insta anasema vitu tofauti, yani vitu hii mara BT mara nini. Usione tu kwamba anaongelea BT amkeni kumekucha. Sasa hapa anasema laleni giza limeingia. Mtoto anawazalisha watu wazima, mama anarekodi kabisa, mama anafurahi, anaimbiwa mtoto wake afu naye anasema safi sana.
Anakumbatiwa.
Umepata kijana ambaye ana sauti nzuri sana, kijana yuko vizuri sana, endelea kuimba baba. Baba hebu tuimbe na ile nyimbo nyingine naipenda sana ile I love you, nakupenda, weka na hiyo hiyo. Mambo ni mazito sana.
Du. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.